Mbele yenu.
Vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa wakisaidiana na wapiganaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakiweka vile vifuniko vya nyumba ya milele ya hayati Benjamin William Mkapa katika sehemu hiyo. Na kuna itifaki zaidi ya kijeshi ambayo pengine inatarajiwa, na hii si ya ulinzi na usalama Tanzania kati ya mwaka 1995 hadi mwaka 2005.
Taratibu za mwisho za kufunika kaburi zikiwa zinaendelea hapa, tulikuwa tukikufahamisha pia yale ambayo yamezungumzwa na viongozi mbalimbali waliopata nafasi ya kuzungumza hapa wakati wa safari hii ya mwisho ya Benjamin William. Binafsi Mkapa ndiye aliyemuibua na amemfanya atambulike katika utendaji ndani ya serikali na kwamba amefanya naye kazi kwa karibu, hivyo kuhakikisha mengi aliyomfundisha anayaenzi na kuyafanyia kazi. Alisema amejifunza ukarimu na kutumia uwezo wake katika kupigania maslahi ya nchi, hivyo ni wakati wa wananchi kutambua Mkapa alikuwa mzalendo wa kweli mwenye kutetea maslahi ya nchi ndani na nje, hivyo ni muhimu kuwa na subira na kufuata yale mema aliyoyahimiza. Dkt. Bashiru Ali, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, yeye alisema chama kinahitaji sana rais mstaafu Mkapa, hasa wakati huu wa kuelekea katika uchaguzi mkuu. Alisema hawezi kutoa siri za mkakati wa uchaguzi huo ndani ya hicho. Dkt. Bashiru alisisitiza wanachama wa CCM kuendelea kumwenzi Mkapa kwa mema na mazuri mengi aliyoyaasisi, ikiwemo kujenga chama imara chenye kuzingatia falsafa zake. Nikimnukuu, alisema Watanzania na wanachama wa CCM tunayo mengi katika kujenga misingi ya nchi ya haki. Yeye ndiye mwanzilishi wa ofisi ya sajili, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Bunge na vilevile kufungua milango ya uhuru wa vyombo vya habari. Hivyo ndivyo alivyosema. Naendelea kukufahamisha kuhusu watu mbalimbali, hususan viongozi, namna walivyomzungumzia Mkapa. Nyuso zinazoonekana hapa ni za maombolezo, huzuni na majonzi. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir yeye alisisitiza haja ya taifa kuwa na subira katika kipindi hiki kigumu cha msiba mzito, na alisema ni wakati wa maombolezo, hivyo ni muhimu.